Tunaona mzee ana trendi mzee Ali Juma Ali Magoma, hiki nini kinachoendelea?
Unajua yule babu yangu hivi vitu alikuwa havijui kabisa, masuala ya mpira, masuala ya sheria yote alikuwa hayajui. Sema tu mimi katika harakati zangu za masomo nimesoma somea sheria, mzee nikamweka chini, nikamfundisha fundisha namna gani masuala ya kikatiba yanavyoenda kwenye mpira na nini. Kwa mimi ndo nimemshauri, nimempampa mawazo na kumshauri shauri, kwa akafanya hayo mapinduzi.
Huoni kama unamharibia kwa sababu inaonekana kama anataka kuisaliti Yanga na yeye akiwa ni memba wa Yanga toka kitambo sana?
Sawa ni memba, lakini alikuwa hajui chochote kuhusu masuala ya mpira, kuhusu masuala ya kikatiba na sheria, kwa sababu mjukuu wake nimesomea sheria na nini, nikamwambia kwa nini tusifanye haya maamuzi, vijana watoke kwenye haya mambo, tuingie, muingie nyinyi wazee. Wazee ndio kila kitu kwenye haya maisha, tunawatumia katika kila aina ya jambo letu. Kwa hivi vitu wasitrendishe sana. Mnaona babu yangu amemtrendisha sana kwenye mitandao siku hii ya leo. Hivi vitu ni vya kawaida sana. Mzee wangu, babu yangu kafanya kitu cha kawaida sana. Kwa wasipeleke tu vitu vikaenda vile. Unaona picha zinazidi kusambaa. Kwa mimi kama mjukuu wake, familia yake, sipendi picha ya babu yangu isambae. Kwa hiyo hiki kitu nimemfundisha mwenyewe na mimi ndo amepata mawazo yangu, maana alikuwa hajui chochote kuhusu masuala ya mpira. Mimi nimeamka usiku nikakurupuka nikamwambia tufanye hivi na hivi, na kesi mimi ndo nilikuwa nimeisimamia na hadi ameshinda huko mahakamani. Kwa hiyo kikubwa kabisa waache kufanya promo ya picha yake kusambaa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kesi mmeshinda mahakamani, Engineer Hersi unataka kumtoa kabisa kwenye reli?
Sio tunataka kumtoa, tayari ameshatolewa na babu yangu, ameshatolewa. Kwa hivi vitu vingine ni vya kawaida sana. Ushauri kwa wazee na nini na maamuzi ni vitu vya kawaida sana, wasiviweke vikawa viral, yani vikaenda vikatrend, ni vitu vya kawaida. Unajua katika kila jambo lazima mshirikishe mzee. Kwa mzee wangu amefanya kitu cha kawaida sana, wasifanye vitu vikawa vikubwa sana.
Nilikuwa niko na mjukuu wa Juma Ali Magoma anatoa maelezo kuhusu kinachoendelea mahakamani. Mzee kashinda kesi, lakini memba wa Yanga pamoja na uongozi wa Yanga anailalamikia na katiba mbovu. Sasa hapa una nini cha kumshauri mpaka mlako? Maanake babu yako anaonekana kama ana snitch Yanga kabisa, anaonekana hafai yani. Yuko tofauti na Yanga yani yuko
Hiyo katiba mbovu nimeitengeneza mimi kama nilivyokuambia mwanzo.
Na watu wanampenda Engineer Hersi ndo wanaongoza timu vizuri, kwa nini anataka kumtoa?
Mainjinia wanakuwa kwenye majengo huko, majengo, majumba, magari. Mainjinia hawezi akaa kwenye mipira hata siku moja.